Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesisitiza umuhimu wa serikali kusikiliza sauti za wananchi zaidi na kukumbatia mifumo inayowahusisha katika kufanya maamuzi muhimu ya kitaifa. Mudavadi ameyazungumza haya mapema hii leo katika shule ya masomo ya uongozi katika mkutano uliohudhuriwa na maafisa wengine wakuu wa serikali. Theo Macharia ana maelezo zaidi.
Wito wa uwajibikaji ukizidi kuongezeka kwa maafisa wa kiserikali katika sekta zote kutokana na shinikizo la kizazi cha Gen Z, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alizidisha wito kwa maafisa wa serikali kuzingatia viwango vya juu vya uwazi na uwajibikaji wanapotekeleza kazi zao. Akizungumza alipokuwa akiongoza ufunguzi wa mkutano wa kuzindua kamati ya kitaifa ya utekelezaji wa maendeleo, Mudavadi ameeleza kuwa serikali itawasikiliza Wakenya zaidi kuliko hapo awali na hata kuwahusisha katika hatua za kufanya maamuzi kuhusiana na masuala muhimu ya kitaifa na kiuchumi.
We must work together to build better relations between Parliament, constitutional commissions, county governments, and above all, with the people. The events of the past 2 weeks have taught us important lessons. We must listen more.
Mudavadi pia alipongeza hatua ya kihistoria ya vijana wa Kenya kwa kutekeleza haki yao ya kikatiba kwa kuandamana na kukataa mswada wa kifedha wa mwaka 2024, akitaja kuwa vijana walipitisha ujumbe mkali kwa serikali.
In some instances, we gave them the ammunition to fight back by showing off our opulence. They are pointing out how insensitive we are to the impact of our decisions on the well-being of our people in the face of difficulties arising from domestic and external shocks.
Mkutano huo pia ulizingatia dakika moja ya unyamavu kama ishara ya heshima kwa vijana waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano wiki 2 zilizopita.
Minute silence in honor.
Hata hivyo, Mudavadi ameeleza kwamba kufuatia kuondolewa kwa bajeti ya mwaka 2024-2025, serikali sasa ina uhaba wa shilingi bilioni 346, kiasi ambacho kitaleta ugumu kwa serikali kufanikisha programu zake za kuinua uchumi maarufu BETA.
It is time for us to cut our cloth according to our size through prudent utilization of the available resources and targeted investments in areas of the BETA programs.
Akionekana kukubaliana na rais, Mudavadi alithibitisha kuwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, serikali ya Kenya Kwanza itatafuta kuchaguliwa tena kwa kuzingatia rekodi yake tangia mwaka 2022.
This is a major challenge that also presents an opportunity for us to look at ourselves in the mirror, to evaluate whether we have lived up to the expectations of our citizens.
Theo Macharia, Runinga ya KU.